Kulingana na ripoti ya uchambuzi wa hali iliyotolewa na kundi la elimu la Fawe Kenya, Narok, Kajiado na Turkana County zina viwango vya juu vya mimba za mapema ikiwa na asilimia 43.3, asilimia 35.6 na asilimia 34.2 mtawalia. Ripoti hiyo imezindua kuwa Garissa inaongoza kwa matukio ya ndoa za mapema kwa asilimia 43, ikifuatiwa na Turkana kwa asilimia 38 na Nairobi kwa asilimia 22. Kwa mfano, katika kaunti ya Lamu kuanzia Januari mwaka huu hadi mwezi Oktoba kumeripotiwa visa 52 vya mimba za mapema, hali ambayo imeleta wasiwasi kubwa katika jamii, ikizingatiwa kuwa umri wa chini kabisa wa visa hivyo ni msichana wa umri wa miaka 13.
Wakati tunatarajia kwamba hawa watoto wangekuwa ndio mama za kesho wenye malezi mazuri, lakini tunakuja kukuta kwamba wameanza kuwa wanafamilia bila wa muda wao.
Na hili ni jambo ambalo limetugusa sisi kama ofisi ya mashirika la Muhuri, kwa sababu mimba hizi zimetokea kwa watoto wadogo. Kwa nini tunasema watoto? Kwa sababu ni wasichana walioko katika umri wa chini ya miaka 17.
Wasichana 42 kati ya 52 walilazimika kufanyiwa upasuaji ili kujifungua, swala ambalo linaweka wazi hatari iliyoko. Aidha, wazazi wametakiwa kuwa macho wakati huu wa likizo ili kukabiliana na visa hivyo.
Yale makubwa tunapata hapa ni kizazi kinapasuka wakati mtoto anasukuma na haiwezi kupitisha mtoto. Ya pili ni kupata ile inaitwa VVF, yani ile njia ya kizazi mkojo inatoka bila kutarajia ama choo kubwa inatoka bila kujua. Hiyo ingine ni anavuja damu, na baadhi ya kesi ambazo tumepata hapa ni ule mtoto mdogo zaidi ya miaka 13, pressure zake zilikuwa zimepanda, amebleed sana na inaleta madhara mengi zaidi hata kama ni figo, moyo.
Robi Omondi, K24.